Unatazama Serengeti Media. Endelea kuwa nasi.
Asante. Kwa majina naitwa Lilian Malaki Omoro, natokea Musoma mjini.
Cheza kwa spidi ile pale sasa. Cheza kule bado hajatoka mpira bado. Anaondoka kule bado anakwenda. Cheza anagonga moja ndefu kule sasa kule anafukuza kwa spidi ile anakataa kwenda.
Sisi ni wamama, kikundi chetu kinaitwa Culture Women Group Musoma.
Atoka nje.
Tunajishughulisha na shughuli mbalimbali. Tunatengeneza batiki, tunatengeneza mikoba ya shanga, tunatengeneza kacha, tunatengeneza mashati, tuna design magauni yanayotokana na batiki, shati zinazotokana na batiki na vitambaa, tunaongeza decoration.
Haya. Bao ni 1-0 mpaka hivi sasa. Piga mpira kwa mbele sasa huku.
Vile vile tunatengeneza mikoba
Gonga kule anyang'anya bado. Cheza kule anakosea.
kama hii mnavyoiona, na tuna mikoba ya shanga, tuna kofia za kichwani kwa ajili ya wakina mama.
Gokona Makundusi sasa. Anatoa nje mpira na kurusha kuelekea lango la timu ya soka Makundusi.
Pia tunatengeneza visonzo.
Haya. Rusha pale sasa haraka haraka.
Hapa tuna kisonzo kikubwa unaweza kutumia kwa matumizi ya kanisani, kwa matumizi ya nyumbani.
Bado kule na kule nata control sasa kule.
Pia tuna tray, tuna vikapu kwa ajili ya sokoni
Bado anakosea. Cheza kule anaingia wote. Cheza kule bado.
na tuna kofia.
Gonga bado anakwenda.
Hizo zote ni kazi zetu.
Pau. Gonga kule bado anakwenda. Cheza pau anagonga moja ndefu juu kule sasa.
Tuna shanga kwa ajili ya mikono. Shanga hii inatumika kwa ajili ya kubana nywele hususan kwa wakina mama.
Control kule nata bado. Cheza anapiga kwa spidi ile pale anafukuza kwa.
Kwa upande wa kacha hizi tunavaa wamama, tunavaa jinsia zote, ke na me.
Haya. Control kule sasa. Toa pasi. Nzuri kabisa. Toa pasi nyingine. Hakuna mtu.
Tuna mashati, batiki ndio kama hizi hapa, na magauni ndio kama hayo yanayoonekana.
Anagonga kule sasa Makundusi. Pau. Piga mpira kwa mbele sasa huku. Control kule anagonga moja ndefu kule bado.
Changamoto
Haya. Toa pasi nzuri anakwenda kule tayari kule.
tulizonazo ni mitaji.
Tayari kule. Goli kile pale.
Changamoto tulionayo kubwa ni mtaji. Na maana tukipata mtaji, tukiwezeshwa, nafikiri tutapiga hatua kutoka hapa tulipo
Kuna mabadiliko yanataka kufanyika huku. Kuna jezi nambari 16 na jezi nambari 5.
na kwenda ngazi nyingine.
Nani anakwenda kutoka kwa Naomi Perez amekwenda nje, nani mwingine?
Nimevutiwa na ujio hapa Mugumu. Faida tumezipata, faida ni nyingi.
Kuna mabadiliko yanataka kufanyika.
Tumejenga kwa ajili ya shughuli kama hizi, tunasomesha watoto na bado maisha yanaendelea.
Shamim Rashid bado na control kule, anageuka kule, kwa pasi moja nzuri kabisa kule, anakwenda kule tena Makundusi anagonga moja tayari kule.
Asante. Kwa majina naitwa Teresa Peter Misalaba, natokea Musoma. Tunauza sabuni Fana Product, sabuni ya kuogea, mafuta ya kupaka, sabuni ya kunawia, sabuni za maji za kufulia, na pia tuna sabuni za deki.
Jezi nambari ngapi ile pale anapata goli ile pale.
Sabuni zetu zina ubora, ubora wake hazichubui mikono na pia hazichubui ngozi yoyote.
Hey. Jezi namba ngapi amefunga?
Kwa hiyo sabuni zetu ni nzuri pia. Na pia changamoto, faida tunaoipata kutokana na hii sabuni ni wateja wanavyoongezeka ndivyo sabuni zinavyoongezeka kwenda na wateja.
Haya, mpira umeanza kule sasa. Anakosea. Cheza kule tena, toa pasi, anakosea. Bado kwenda kule sasa Makundusi. Leo kisasi sijui kama kitalipwa.
Kwa hiyo watu wengi wanaweza kutambua biashara yangu na pia biashara inaweza kujulikana.
Bado Sara anagonga moja ndefu kule, anafukuza kwa spidi ile pale, anakwenda kule bado atoka nje ni wakurusha. Rusha kule haraka haraka na hata sasa anagonga bado anatoa nje pale, jezi namba 6 mgongoni wa Nyamlaba Gladness.
Naona linaendelea vizuri kadiri mnavyotuunga mkono. Tamasha la maonyesho linaninufaisha na bidhaa zangu zinaweza kupata wateja wengi.
Bado gonga moja ndefu kule sasa. Gonga kule sasa mgumu. Cheza kule anakwenda kule jezi namba 7 mgongoni bado anageuka.
Kwa hiyo hapo ninafurahi sana.
Kwenda kule bado ni faulu ile pale.